Valentine Kiage. Mimi nafanya kazi na shirika la kuendeleza kilimo hai Tanzania, ambalo ni shirika mwavuli kwa wadau wote wanaojihusisha na shughuli za kilimo hai kwa Tanzania. Na niko hapa Njombe nikishirikiana TOAM ikishirikiana na NSHDA, yani Njombe Southern Highland Development Association, ambayo ni associate partner wetu, kwa maana kwamba ni mdau wetu ambaye anafanya kazi moja kwa moja na wakulima kwa hapa Njombe. Na tupo hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo ya udhibiti wa mazao ya kilimo hai, kwa maana kwamba kama mkakati mmojawapo ili kuweza kufikia soko la mazao ya kilimo hai. Tanzania sina data ya sasa hivi, lakini tuna vikundi visivyopungua 100 ambao tayari vimeshapewa certificate kwa maana ya kuuza mazao kwa kutumia alama ya ubora ambayo inaitwa kilimo hai ndani ya, kwa hiyo wana uwezo wa kuuza ndani ya Afrika Mashariki, kwa maana kwamba anaweza kuuza Kenya, akauza Uganda, akauza Rwanda, akauza ya Uganda. Ndio maana ya hii semina ya leo. Semina ya leo ilikuwa ni kujaribu kufundishana, kwa sababu hawa wataenda kuwafundisha wakulima wengine, hawa tunaita multiplier. Wapo hapa wajifunze namna gani wanaweza kukizi vigezo vya kilimo hai ili waende wakatengeneza, wanapowafundisha wakulima wawaelekeze namna gani waweze kufanya nini ili waweze kupewa certificate, kwa maana kwamba wawasaidie kuwaelekeza ni nini kinatakiwa kifanyike ili waweze kucomply na standard hizo za Afrika Mashariki.
Naamini hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto.
Yes.
Labda ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo sasa kuwasaidia wakulima hawa?
Changamoto tunazokumbana nazo ni kwamba wakulima wanafanya mbinu za kilimo hai, lakini kuna kwenye kumbukumbu, hapo ndio kwenye shida. Utunzaji wa kumbukumbu kidogo unawapa shida. Wanafanya vizuri kwa shambani, lakini ukiomba wakupe kumbukumbu ili uweze kujiridhisha, imekuwa ni shida. Na hiyo ni moja ambayo vitu ambavyo tumevisisitiza sana katika semina ya leo, ili hawa waweze kuwasaidia wakulima kutunza kumbukumbu, kwa sababu kumbukumbu kwenye unapozungumzia kilimo hai ni kitu cha msingi sana. Kwa maoni yangu kwa wakulima wa Njombe ni kwamba kilimo hai kinawezekana. Kilimo hai kinawezekana, kilimo hai ni bora sana kwa maana ya afya, ni bora sana kwa maana ya mazingira, ni bora sana kwa maana ya soko. Yeah.
Jina naitwa Heri Nyagawa, mimi ni mwanachama wa NSHDA. Lengo la kuja hapa leo tumekuja kujifunza zaidi kuhusu kilimo hai, kwa maana ya kwamba mazao tunayolima au matunda tunayolima yasiyotumia kemikali. Na zaidi zaidi kwa leo mafunzo yetu yalikuwa yanajaji hasa masuala mazima ya utunzaji, uvunaji na uuzaji jumla wa matunda ya kilimo hai pamoja na bei. Na tunachotaka baada ya kutoka hapa tupate bei tofauti na watu wanaolima kilimo cha kemikali tofauti na kilimo hai. Kilimo hai kiwe juu zaidi kuliko kilimo cha kemikali.
Kumekuwa na changamoto sana za kupata certification ya kuweza kuuza matunda nje ya Tanzania, Afrika Mashariki I mean, na worldwide. Hili kama wakulima mmejipanga vipi?
Sasa hili kutokana na TOAM ni kama wafadhili wetu wa kututengenezea hii certificate ya kilimo hai, ni maana kwamba ni kama wametuletea msaada, kuna fedha ya msaada kutoka TOAM ambao watatusaidia kupata hii certificate kwa bei rahisi zaidi kuliko zile gharama ambazo wao huwa wanazitoza huko kwenye kilimo hai sehemu zingine tofauti na huu msaada wa shirika la TOAM.
Kama wakulima tumejipanga sasa kuwa kuna umuhimu wa kufanya shughuli za kilimo hai, kuhamasishana, kukaguana katika mashamba yetu na kujikumbusha juu ya utunzaji wa kumbukumbu za shughuli nzima ya kilimo hai.
Labda kuna changamoto zote ambazo mnakabiliana nazo kwenye kuhamasisha masuala mazima ya kilimo hai.
Ndiyo, changamoto zipo kwa sababu huyu mkulima inatakiwa apewe elimu kwa utaratibu. Mkulima mwingine unaweza ukamwelekeza juu ya kilimo hai asiwe anaelewa, lazima naye apewe elimu kwa utaratibu.
Tayari, karibu.
Kwa jina naitwa Gilead Gilson Mwanzalila, ni mkazi wa kijiji cha Igima, kata ya Igima. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tumekuja kupokea mafunzo ambayo yatatuwezesha kuja kupata vyeti vya kilimo hai. Kwa hiyo kiujumla ni mafunzo ambayo yanahusiana na kilimo hai kwa ujumla. Bali changamoto tulizokuwa tunakumbana ni vile kwenye masoko. Manake mtu kama unalima kilimo kawaida, manake soko lake lipo chini, lakini ukilima kilimo hai manake bidhaa inakubalika na walaji wa nje, ambayo inakuwa haina masharti magumu na ina soko zuri. Kia elimu hii inatuwezesha kututoa kwenye hatua hii tuliyokuwa nayo na kusogea kwenye hatua nyingine ambayo sasa tunaingia kwenye kilimo ambacho kinakuwa na matarajio makubwa zaidi. Alika walio wengi ambao wanalima kilimo cha kawaida wajiunge, tuingie moja kwa moja kwenye kilimo hai ambapo sasa tutakuja kupata faida kubwa kwa ajili ya uuzaji mazao yetu na masoko ya uhakika.
Njombe Southern Highlands Development Association NSHDA ni umoja wa wakulima Njombe. Tumeanzisha utaratibu unaoitwa FGM, lisha soko la dunia kwa Watanzania na wasio Watanzania wanaopenda kuwekeza kwenye kilimo cha parachichi na makademia, ambao kutokana na majukumu yao mbalimbali wanakuwa hawana muda wa kusimamia na kufuatilia na hivyo kushindwa kuwekeza. NSHDA itabeba majukumu haya kuanzia kununua shamba, kulitunza kwa miaka 3 hadi kuwauzia makampuni yanayouza nje. Lengo ni kutosheleza soko la dunia na kuongeza uchumi wako na wa nchi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0754 336 107 au 0752 051 513.